Kwa hiyo sisi kama serikali, cha pili cha muhimu sana ni kuwaomba na kuwahamasisha mashabiki. Kazi ya wachezaji wetu wataieleza huko maandalizi, katibu mkuu ambaye pia ni kocha. Lakini sisi serikali tunahamasisha Watanzania tujitokeze. Tumepata nafasi kwa sasa, mnafahamu michezo inachezwa katikati ya COVID-19 au Uviko 19. Kwa kuna wakati tunakosa nafasi mashabiki kuingia, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF tumejenga hoja na kule CAF wameridhia na FIFA wameridhia kwamba mechi hii kwa capacity ya uwanja wetu mashabiki 30,000 wataruhusiwa kuingia uwanjani. Vijana wetu tutaelezwa, lakini mimi nasema sisi sasa wachezaji wa 12 ndio nia yangu leo na nira yangu kusisitiza kwamba tuje hapa Mkapa. Tuje Mkapa, tuwatie moyo vijana wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe hata kabla hujaja Mkapa, hata kuanzia leo, kila Mtanzania popote alipo, piga dua, lakini fanya kitu fulani ambacho baadaye tutaeleza. Fanya chochote unachoona unaweza kuwapa spirit, yani kuwatia moyo wale vijana wetu walioko kambini ambao wanajiandaa. Posti chochote, kuipongeza timu, kuitakia heri. Wasanii, wanahabari leo ndo tumewaita, lakini wakulima, wafanyakazi popote pale walipo, taifa liko vitani. Tunapozungumzia kombe la dunia kwenye mchezo huu wa soka, ndo the biggest sporting event, ndio tukio kubwa kuliko yote katika mchezo wa soka, na huenda sijafanya tathmini, huenda duniani kama kuna tukio kubwa kuliko yote linaloleta watu pamoja na vitu kama hivyo ni kombe la dunia. Kwa hiyo ni fahari kuona hata tulipofika Kidao na timu yako tunawapongeza kwa uratibu wa timu na tunawapongeza wadau wote. Hata tulipofika unaona ni nafikiri ni nafasi kubwa sana. Huenda hatujawahi kufika katika hatua kama hii au tuliwahi kufika, lakini ni hatua ambayo unaona kabisa kwamba hili taifa linapambana na kwa kweli kwamba Tanzania ni jamhuri ya wapambanaji. Makofi basi hata kama nyinyi waandishi. Hii ni jamhuri ya wapambanaji. Kwa hiyo mimi nadhani tuje. 30,000 ni heshima pia tumepewa. Kwa mashabiki waje, mifumo ya ticket katibu ataeleza bei na vitu kama hivyo, lakini mifumo ya ticket tumeshaifungua, watu wameanza kukata tiketi zao. Uwanja wetu huu wa mzee wetu Mkapa ni mkubwa, lakini tuta restrict hiyo capacity tusizidishe na kukiuka taratibu. Kwa hiyo watu wakate tiketi zao mapema.
Katibu Mkuu mwenye wizara yenye dhamana ya michezo, kwanza tunaanza kwa kushukuru kwamba kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya michezo hii miwili ambayo wote ambao tuko hapa tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo hilo ni shukrani za pekee, lakini vile vile wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia timu yetu ili iende ikacheze michezo ikiwa na hali nzuri. Na bila kumsahau mdhamini mkuu ambaye ni shabiki mkuu wa Taifa Stars kwa maana ya ndugu zetu wa Serengeti, na wao wamekuwa na mchango mkubwa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Sasa nianzie pale ambapo aliishia katibu mkuu, ni kuhusu ujaji wa uwanjani. Kama alivyosema, kwa maana ya serikali na TFF walijenga hoja, CAF wamebadilisha mfumo wa kuruhusu watu kuja viwanjani. Ni pale local authority pamoja na federation husika wanapokuwa wamekidhi zile requirement za CAF, maana yake wanapata ruhusa. Kwa hiyo vile vile tushukuru serikali kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zimefanikisha jambo hili la kuweza kupata washabiki 30,000. Kwa hiyo kiingilio tumeweka ni kidogo ili kuhakikisha kwamba au watu 30,000 wanapatikana. Unaweza kuona kwamba kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 5,000 ambao ni VIP B pamoja na VIP C, lakini vile vile kiingilio kilichobaki ni shilingi 3,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania wengi na wapenzi wa michezo hususan mchezo wa mpira wa miguu watajitokeza kwa wingi kuja kwenye mechi hiyo kwa maana ya viingilio vyenyewe. Lakini sisi kama TFF tutaongelea kwa maana ya maandalizi ya mchezo, kwa maana ya timu yetu. Wote tunajua tumepata nafasi ya kukaa kambini toka tarehe 8 timu ipo kambini. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na hadi sasa hivi wachezaji wote kwa maana mwalimu aliowaita wapo kambini. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia faraja.
Na nimekuwa nasema kwamba tumepata bahati kidogo na tuliona hilo mbele kwamba wenzetu kalenda ya FIFA inaanza tarehe 8. Kwa hiyo timu nyingi ambazo zina wachezaji wengi kutoka nje watakuwa wamechelewa kuanza kambi zao, lakini sisi tulipata bahati, na kwa sababu timu yetu inajumuisha wachezaji wengi wa ndani, tumepata bahati ya kuanza kambi mapema. Kwa hiyo tunaamini na lenyewe litatuimarisha na tutakuwa kwenye nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu ya kuwa na hiyo kambi ya muda mrefu kidogo ambayo tumeanza toka tarehe 8. Kwa hiyo tumekuwa tunajiandaa na mchezo huu toka tarehe 4, lakini vile vile tumekuwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu kule Madagascar. Kwa hiyo naamini kwamba vijana wapo kwenye hali nzuri na waandishi wa habari ambao wamekuwa wanakuja kujitokeza kwenye mazoezi wamekuwa wanalishuhudia hilo. Na mimi bahati nzuri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi karibia yote ya timu ya taifa. Kwa hiyo hata wenyewe ukiangalia kwa macho unaona kwamba safari hii mambo yatakuwa yako vizuri kwa kweli. Vijana unaweza kaona kabisa kwamba wako vizuri sana sana. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania tu ni kuombeana dua kama alivyosema Katibu Mkuu, lakini vile vile kwa maana ya hamasa hiyo ni muhimu sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nipende kusema tu kwamba ndugu zetu hao waandishi wa habari wana nafasi kubwa, na wewe ni mwanahabari. Kwa hiyo naamini kama kuna tukio kubwa la michezo ndani ya wiki hii basi ni la timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema toka jana, natarajia hawa ndugu zetu waandishi wa habari kwamba iwe kwenye magazeti, kwenye radio, kwenye television, wana social media, wana account huko tunawafuatilia, basi wanapaswa kila wanachokifanya basi Taifa Stars ndo iongoze kwenye eneo la michezo, kwa sababu ni tukio kubwa. Ukiangalia sasa hivi misimamo ya makundi ya kufuzu kwa ajili ya Qatar, makundi 10, basi kati ya makundi 10 Tanzania na yeye ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kundi. Kama wanavyosema wakati mwingine kwamba leo ndio ingekuwa mwisho kwamba wa kwenda kombe la dunia, basi na sisi Tanzania tungekuwa tunaenda kwenye ile hatua ya mwisho. Ni jambo kubwa kwa kweli, sio jambo dogo. Ukisoma mitandao ya kimataifa huko kumekuwa na majadiliano makubwa sana hususan kwa Tanzania, kwa sababu kati ya nchi ambazo hizi giants wa Afrika ambao wamekuwa wanaonekana, basi Tanzania imeingia kwenye hizo giants ambao wanaongoza makundi. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo naamini kama taifa tukishirikiana kwa pamoja, kila mtu ana nafasi yake kwa mchango wake, we wa mawazo, wa kuandika, wa kusema, lakini tuhamasishane kama taifa.
Naomba kama inawezekana, alivyosema mdogo wangu hapa kwamba magazeti kesho hakuna kitu cha kuandika isipokuwa Taifa Stars tu, Taifa Stars. Wanapokuja na wale wageni wajue kwamba hawa kumbe wamejiandaa. Tunaweza tukawafunga hata kabla hawajaingia uwanjani kutokana na hamasa ambayo tunatakiwa tuwe tunayo. Kama inawezekana, ningeomba waendesha bodaboda kama wanapojua kwamba timu inapokuja wageni, basi wawe labda bodaboda 500 1000 wamechukua bendera za Tanzania, wanatoka barabarani, ili na wale wajue kwamba wamekuja kwenye vita, hawajakuja kucheza mpira tu. Kwa hiyo ni kazi yenu nyinyi kuangalia namna ya kuweza kuhamasisha. Matokeo vile vile ni majaliwa, lakini kila mtu huwa anategemea kwamba tushinde, na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba tunatia ile moyo wa kushinda. Ya pili ninasema kwamba nilifikiria kwa ajili tunajua tabia kwamba tunapocheza timu ya taifa basi watu wa Simba saa nyingine wanashangilia wachezaji wa Simba na wengine wa Yanga wanashangilia wachezaji wa Yanga, basi tukaona kwamba tuhamasishe na vijana. Kwa hiyo tukachukua t-shirt 2000 ili watoto wa shule tuwapatie hizo t-shirt ili wale hawana makundi, ingawa na siku hizi watoto wa shule vile vile wanashabikia Simba na Yanga, lakini ingalao tuwajenge kutoka sasa hivi kwamba uzalendo ni zaidi kuliko Simba na Yanga. Lakini Mungu ajalie tupite hii, na kama kutakuwa na playoff ambayo tutakuwa sasa ni mechi moja tu, tutachangia tena na kuhamasisha ili tuhakikishe kwamba hatuishii kwenye kushindikiza tu, tunaishia kwenye kushiriki. Kwa hiyo Mungu akijalia tutasaidiana. Na nasema na vile vile ya mwisho niliomba jana kwa baadhi ya waandishi, lakini nataka niwaambie tena kwamba siku Alhamisi ni siku ya kazi.
Wizara ya Elimu itusaidie kuwapatia ruhusa wanafunzi 2000 waje mchana kama kutakuwa na masomo mchana. Lakini wafanya biashara na makampuni tunaomba wakate tiketi ya kuwapatia zawadi wafanyakazi wao, ili watajua kwamba tumewapa ruhusa wafanyakazi 100 hawakwenda nyumbani, isipokuwa wameenda kwenye kazi nyingine ya kushangilia taifa. Kwa hiyo na wao wachangie, kama kuna tiketi 30,000 basi ingalau tuwe na maombi 40,000 ili tuone kweli sisi tuko pamoja. Na uwanja hiyo 30,000 lazima tujaze. Kwa kuonesha mfano, mimi vile vile nimenunua tiketi 100 kwa ajili ya wafanyakazi wangu ili waje na nitawapa ruhusa. Kwa hiyo naombea makampuni, hata kama nyinyi sio wapenzi wa mpira, lakini ni wapenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo wapatieni hiyo nafasi ya wafanyakazi wenu, hiyo kama ni zawadi ya Christmas au zawadi yote. Tiketi mlivyosikia bei, kama hata mtawanunulia 3,000, basi ni ukiwapatia wafanyakazi wako 100 ni shilingi 300,000 au ni 300,000, 300,000. Lakini hata ile muda ambayo wataacha kazi, labda ile gharama ya muda itakuwa labda 500,000 au milioni 1. Lakini tuhakikishe kwamba kila mtu ashiriki na kila mtu ajivunia kwamba na mimi nilichangia muda wa wafanyakazi wangu kuja kuishangilia timu ya taifa. Nilichangia 300,000 kwa ajili ya kununua tiketi. Hivyo ndio tutajenga uzalendo na tutakuwa na fahari juu ya timu yetu.